Naam, ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji, tunakutana hapa katika kipindi kizuri cha Mkono wa Bwana, kipindi ambacho kimeendelea kutupa shuhuda mbalimbali za namna ambavyo Mungu anafanya kazi katika maisha yetu. Na mimi ninayekualika hapa ninaitwa Spora Mseli Molontalima, nikiamini utakuwa pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na juma hili ni mwendelezo wa kipindi cha sehemu ya pili ambacho kipindi cha kwanza tulikianza juma lililopita. Nimekuwa naye mchungaji mafunzoni Atanasi Machugu. Tumezungumza mengi sana katika juma lililopita. Na hivyo basi nikualike tuendelee na sehemu hii ya pili ya juma hili. Karibu sana Pastor.
Asante sana Diaspora.
Habari ya majukumu?
Namshukuru Bwana anaendelea kutupigania.
Amina. Naam, kabla ya kuanza nikualike mtazamaji ushiriki nasi katika ombi la kufungua, ndipo tutakwenda kusikia mwendelezo wa kipindi hiki. Tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru sana kwa ajili ya wasaa huu. Tunakushukuru kwa kuwa umetutunza tangu tulipoachana, tangu juma lililopita, na hata sasa tunapoendelea na sehemu ya pili ya kusikia yale ambayo umeyatenda kwa mtumishi wako. Ombi letu kwamba uwe pamoja nasi kuanzia sasa na hata mwisho wa kipindi, awepo mtu ambaye atatiwa moyo kwa ajili ya haya ambayo tumeyazungumza. Tunaomba haya kupitia jina la Mwana Yesu Kristo. Amen. Karibu.
Asante sana Diaspora.
Juma lililopita tulikuwa tumeishia mahali kwamba umefanikiwa kwenda kwenye ibada ya maombi ya Jumatano.
No,
Na pengine kabla hujakwenda hapo kwenye maombi, maombi uliyafanyia nyumbani au ulitoka kwenda kanisani? Maana nakumbuka katika mazungumzo ya kipindi kilichopita ulikuwa hujisikii huru kwa sababu ya hali ambayo ilikuwa inakuzunguka.
ni kweli.
Hayo maombi ya Jumatano uliyafanyia nyumbani au ulifanikiwa kutoka kwenda mahali?
Maombi ya Jumatano nilianza, nilikuwa kwanza nilifunga siku tatu ambazo nilianza Jumatatu. Kwa hiyo nilikuwa nyumbani. Kwa maombi yote kwa ujumla nilikuwa ninafanyia nyumbani.
Naam.
Kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano. Kwa hivyo fika Jumatano wakati niko kwenye maombi jioni majira ya saa 11 kuelekea saa 12 nikaamua kwenda kujisaidia. Sababu nilikuwa hapo nina muda mrefu sana sijapata haja. Kwa hiyo nikaamua kwenda kujisaidia, na wakati nimeenda kujisaidia nilipata maumivu ambayo sidhani kama niliwahi kuyapata awali huko nyuma, makali zaidi hivyo kwa awali.
Uko nyuma makali zaidi kuliko ya siku zote.
Yaani ni wakati nataka kujisaidia, sijataka kujisaidia, yani ile kama unataka kupush ujisaidie ni kama vile mtu anapitisha kisu cha moto. Kwa hiyo maumivu niliyokuwa nayo ikanilazimu pale ambapo unaweza ukasema kwamba hii ni tunaita sinke la choo.
La choo.
Mimi sijui nilikuwa naona ni kama kitanda kizuri cha kulalia, kwa sababu nilishindwa kugundua kwamba pale ni choo. Yani kwa maumivu yale nilipiga magoti, niliinama kwenye ile sehemu. Kwa hiyo nikamwambia tu Mungu kwamba sasa imetosha, na ikikupendeza hapa ilipofikia imetosha, ninaomba tu aidha unisaidie kwa mambo haya mawili.
Mawe.
Nikaomba ombi la Elia kwamba aidha nipone kwa mapenzi yako, lakini au aidha nife, kwa sababu kwa maumivu ninayoyapata sidhani sana kama ni vyema kuendelea kuishi. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeomba vile, nikatoka uani na nikawa na hasira sana na Mungu.
Na ulifanikiwa hata kupata sasa hiyo haja baada ya maumivu makali?
Sikupata hiyo haja baada ya maumivu yako. Kwa hiyo nikawa natembea hivyo hivyo kwa shida mpaka niliporudi nyumbani. Chumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni nikikaa chumbani nilikuwa ninaweza kukaa bila nguo ili kidonda kipate hewa na nipate hewa.
Upate nafuu.
Kwa hiyo nikavua nguo zile nilizokuwa nimevaa kwa ajili ya kwenda uani, nikaa nimepanda kitandani hapo. Wakati huo nilikuwa ninaendelea kuandika katika maumivu hayo, lakini nilikuwa ninapopata nafasi najitahidi kuandika. Nilikuwa naandika manual, nilikuwa naandika kitabu changu ambacho kimetoka pia miongoni mwa vitabu nilivyoviandika, kinaitwa Maombi Mpaka Ushindi. Kwa hiyo
Kwa ulikuwa wakati huo unaandika tu kwenye kompyuta au kwenye makaratasi?
hapana, nilikuwa naandika kwenye daftari, nilikuwa nimenunua kidaftari fulani naandika manual yeah. Kwa hiyo nikaa nimerudi nina hasira. Kwa hiyo nimemaliza kuomba hivyo nikashika kwamba nianze kuandika, niandike walau kitu fulani.
Andika.
Lakini tu wakati naanza kuandika nikasikia kama Roho Mtakatifu ananikumbusha kwamba hembu jiandae uende hospitali. Ile sauti Jiandae uende hospitali.
Inakazana. Mm.
Kwa hiyo nikavaa nguo kwenda hospitali.
Mhm.
Nilipotoka nje pale kwa ndugu yangu kuna binti wa kazi.
Mhm.
Kana niita kaka.
Mhm.
Nikamwambia kama nataka kwenda hospitali hivi.
Mm.
Akaniambia sasa kaka, wewe huwezi kuona unapopata shida, si uende tu hospitali?
Mhm.
Nikamwambia yani shida ninazozipata asubuhi tu niko hospitali. Alafu tena jioni naenda hospitali kwa sababu eti nasikia maumivu.
Mm. Mm.
Sidhani kama ni muhimu sana kwenda hospitali. Kwa hiyo nikaamua
Mm.
kurudi ndani tena, nikavua nguo, nikagaili, nikakaa hapo kitandani, nikaendelea na shughuli zangu, nikaa nimejilaza.
Ukagairi kwenda. Mm. Mhm.
Mara ya pili tena Roho wa Bwana akaendelea kuzungumza kwamba ondoka uende hospitali.
Mhm. Kwamba nenda hospitali. Mm.
Nasikia Roho Mtakatifu anazungumza ndani yangu, ondoka uende.
Hospitali.
Nikavaa nguo tena nikatoka wapi? Nje.
Nje.
Kati nimetoka nje,
Mm.
nikatoka nje ya mlango, hivi naenda tena hospitali kufanya nini?
Mhm.
Jioni hii inaelekea sasa ni saa 1, naenda kufanya nini?
Mm. Mm.
Sidhani kama kuna umuhimu. Kwa hiyo nikarudi tena ndani, nikavua nguo, nikalala.
Ukalala. Mm.
Mara ya tatu.
Mhm.
Sasa hii mara ya tatu ilikuwa ni tofauti kidogo kwa sababu nilihisi mpaka hata vinyweleo kwenye mwili wangu vinasimama.
Mhm.
Kwa hiyo nikakumbuka kwamba hivi leo nilikuwa kwenye maombi kwa siku 3.
Alafu kwa nini kitu kinanirudia zaidi?
Kwa nini kitu kinarudia zaidi ya mara 3 alafu then nikaendelea kukaa?
Mm. Mm.
Hebu ngoja niende hospitali. Nikajihisi tu kwamba huenda hii sio sauti ya kawaida.
Mhm. Mm.
Hebu ngoja nisizuie Mungu anataka kufanya nini kwenye maisha yangu.
Mhm.
Kwa hiyo nikaondoka nikaenda hospitali.
Hospitali. Na peke yako sasa hivi maana hakuna.
Hapo ni peke yangu.
Mhm.
Na unakumbuka sasa kwamba siwezi kukaa kwenye pikipiki, kutembea pia nako ni shida.
Mhm.
Kwa hiyo ilinilazimu nitoke kwa sababu hospitali haikuwa mbali.
Mhm.
Hiyo ya karibu nilikuwa naweza kufanya pia dressing ya kidonda.
Mhm.
Nilienda kwa mwendo wa taratibu sana, taratibu.
Kwa kutembea taratibu taratibu. Mm.
Kwa mpaka ilipofika majira ya saa 1:30 nikawa nimefika pale.
Mhm. Mhm.
Basi baada ya kufika nikamkuta daktari ambaye alikuwa ananihudumia hayupo, in fact sikumkuta.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo akawepo manesi ndo alikuwa ananifahamu kwa sababu nilikuwa naenda mara kwa mara mpaka wamenizoea kama mwenye hospitali.
Mara kwa mara, kwa hiyo ni watu ambao wanakufahamu tu.
Yeah.
Mm.
Ah, umerudi tena? Nikamwambia yes.
Mhm.
Nikamwambia najisikia vibaya sana leo. Kwa hiyo akaniambia, na wakati huo hali yangu imekuwa dhaifu, nimetoka kwenye kilo 70 sasa hapo nina 40 na kitu.
Mm. Mm. Kwa hiyo umeshakuwa yani uko weak sana.
Weak, very weak. Kwa hiyo
Mm. Mm.
nikafika, daktari ambaye alikuwa ananihudumia hakuwepo, akawepo daktari mwingine ambaye huwa ana rotate kwenye mahospitali.
Mhm.
Kwa hiyo alivyoniona akasema ana shida gani? Wakamuuliza, akasema hii shida ambayo nimewahi kuisikia hapa.
Mhm.
Daktari aliyekuwa ananihudumia aliwahi kumsimulia.
Eh. Ehe.
Kwa hiyo akasema twende nikuangalie.
Aje nimuone. Mm.
Lakini ananiambia sasa mida kati ya saa 11 kuelekea saa 12 nimepata shida sana hapo ofisini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilikuwa ninasikia kama ninaambiwa kumhudumia mgonjwa, alafu sijui mgonjwa anayetakiwa kumhudumia ni nani.
Mhm. Ni nani?
Kwa hiyo nilikuwa nikishika vifaa vyangu ofisini, natoka naenda hapa na pale, na tangu muda huo sijapata mgonjwa.
Mm.
Kwa hiyo huenda Mungu alikuwa anataka wewe uje nikuhudumie, mtu ende nikuangalie.
Wewe uje nikuhudumie. Mhm.
Kwa hiyo tukaingia kwenye chumba cha upasuaji.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo daktari alivyoniangalia kwanza akaniuliza, hivi umewezaje? Yaani alivyoniangalia, alivyoangalia hali ya kidonda, alivyoangalia na situation, akasema hivi umewezaje kusurvive kwenye situation kama hii?
Mm. Mm.
Akaomba faili langu tena.
Mhm.
Akaangalia idadi ya sindano nilizochoma.
Mhm.
Akaangalia idadi na aina ya dawa ambazo nimetumia.
Mhm.
Daktari akanyamaza kwa kama dakika 2 hivi.
Wewe na wewe uko hapo kimya unaendelea kumsikiliza.
Mimi niko kimya hapo naenda kumsikiliza. Kwa hiyo daktari akauliza, hivi hii kitu imekuwa? Akasema daktari, hii kitu ni ngumu.
Mhm.
Manesi sasa nesi wanamwambia.
Wanamwambia.
Yeah, in fact sisi tumewahi kumwambia kwamba sasa angalia upande mwingine wa pili na huenda akapata msaada.
Mm. Wapi? Mm. Upande wa pili kwa maana gani?
Kwa maana kwamba unajua watu wanaamini kwamba unapopita katika nyakati ngumu, kila nyakati unazokuwa unapitia huenda
Mhm. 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 Kuna sababu ya.
kuna sababu ya. Kwa hiyo wanapo wengine, mnakumbuka, kwa maana yao tu ni kwamba alikuwa anahusisha ule ugonjwa na mambo ya kishirikina, kwamba inawezekana nimerushiwa vitu au na nini.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo hapo sikuwahi kueleza kwamba mimi ni mchungaji.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo sikusema hiyo kitu, na Mimi nikawa ninaendelea kupambana, najua kwamba Mungu ananipitisha wapi.
Mm.
Kwa hiyo nina hiyo kwao ilikuwa pia kwa upande wa kwetu. Kwa hiyo nakumbuka wakati fulani mama, hata nyumbani mama ameniambia kwamba huje tu nyumbani sasa.
Mm. Hata nyumbani. Mm. Mhm.
Uje tu nyumbani. Mdogo wangu ambaye ananifuata pia kuna wakati alikuja pale kwa kakaangu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo akaniona, akapiga simu kwa mama akamwambia huyu jamaa sijui ila anaumwa sana.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wazazi wangu wakawa na hofu na wananiambia niende nyumbani kwa sababu wanajua hali nilio nayo sio nzuri.
Na mm.
Kwa hiyo ananiambia njoo basi hata tuangalie kama unaweza kutumia dawa za kienyeji na nini.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia mimi siwezi kuja.
Mhm.
Na kama nikufa, ndio majibu nilikuwa namjibu mama yangu.
Mm.
Kama nikufa nitakufa Yesu akiwa anajua kwamba ameruhusu nifanye nini? Nife. Kwa hiyo siwezi kuja mpaka nijue hatima ya hii kitu.
Upumzike. Mm. Mhm. Na hapo wazazi wako wapi?
Wazazi wako Musoma, mimi ni mwenyeji wa Musoma.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa na huo msimamo na nikaendelea. Wakati huo pia ninapitia magumu, sio kwamba nyumbani ni salama sana nilipokuwa kwa ndugu yangu.
Mm.
Kumbuka hawezi kuniuliza unaendeleaje.
Mm. Hawezi yani.
Ya ndugu akipiga simu kuniulizia kwamba mgonjwa anaje nyumbani kwangu, mimi sina mgonjwa. Kama mna shida naye mtafuteni kwenye namba yake wenyewe mwenyewe. Kwa hiyo wakati fulani unaweza kumsalimia asiitikie.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo siku nimekaa nikasema hivi, au naweza kuondoka?
Mhm.
Lakini ndani ninasikia sauti inaniambia ukiondoka maana yake unakimbia tatizo.
Usiondoke.
Usiondoke, yani kuna kitu mpaka ukimalize. Kwa hiyo nikaamua kuvumilia hiyo hali.
Mhm. Mm.
Daktari alikuwa ananiambia kwamba natakiwa kutumia sana matunda kwa wingi na chakula changu kiwe ni chepesi.
Mm. Chepesi. Mm.
Kwa kwenye hiyo hatua na hali ya ndugu yangu, kwa sababu alikuwa ananichukia, hakukuwa na habari ya chakula chepesi.
Mhm. Kilichopikwa hicho hicho.
Ya kilichopikwa ni hicho hicho, utajua.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo binafsi niliona nikiwa ninatafakari, nilikuwa natafakari kisa cha Yusufu nikiwa kwenye hiyo hali. Kwa hiyo kutoka moyoni nakueleza kwamba sikuwahi kumchukia ndugu yangu, ila niliumia kwa alichokuwa ananifanyia, lakini sikuwahi kumchukia.
Mm. Mm. Lakini hukumchukia. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa ninamuombea sana.
Mm.
Yaani wakati anafanya hivyo vitu mimi ninaumwa, lakini ninaendelea kumuombea kwamba Mungu amsaidie.
Mm.
Kwa hiyo siku hiyo sasa naenda hospitali. Nirudi nyuma kidogo ili kueleza wakati ndio napitia.
Ehe.
Kwa hiyo siku hiyo wakati niko hospitali, nimetumai kumwambia hivyo aende angalie upande wa pili, lakini hajakubali.
Hajakubali. Mm.
Kwa hiyo daktari akaamua kunihudumia, akasema kwa kesi, kwa upasuaji huu sio chini ya shilingi 200,000 hadi 3,000.
Mm. Mhm.
Kama nikiamua kufanya nini kukuhudumia, kumfanyia operation ndogo.
Kukufanyia operation. Mhm.
Nasubiri aseme kwamba hiyo fedha inatakiwa. Akaniangalia akasema una shilingi ngapi?
Mhm.
Diaspora mfukoni ilikuwa na shilingi 7,000.
Oh.
Unajua tunazungumza juu ya mkono wa nani?
Wa Bwana.
Mkono wa Bwana.
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa na shilingi 7,000 mfukoni na nikamwambia pesa nilionayo mfukoni ni shilingi 7,000 tu.
Mm.
Yule jamaa akaniangalia akasema inatosha.
Mm.
Unakumbuka budget ya kunihudumia sio chini ya 200,000 na kitu hadi 3.
Mhm. Eh.
Lakini ninamwambia na shilingi 7,000, ananiambia inatosha kwa leo.
Anakwambia inatosha.
Basi akasema unaweza kuniruhusu nikuhudumie na nikufanyie upasuaji mdogo?
Mhm.
Nikamwambia bila shaka.
Na wakati huo hapo nyuma ulikuwa unaambiwa kwamba haiwezekani kufanyiwa operation.
Haiwezekani kufanyia operation.
Mhm.
Kwa hivyo niangalia sijui tu ni, lakini naweza nikasema Roho wa Mungu alikuwa anamuongoza.
Amina.
Kwa hiyo Mungu alikuwa katikati ya tatizo langu. Hicho ndicho ninachokiamini.
Mm. Amina.
Kwa hivyo nikaandaliwa, na baada ya hapo
Kwa hiyo jioni hiyo haukurudi tena nyumbani.
sikurudi nyumbani, hapo sijarudi nyumbani.
Yaani hapo hapo matibabu yakawa yameshaanza. Mhm.
Sikurudi nyumbani.
Mhm.
Kwa hiyo huyo jamaa akachukua, yule daktari akachukua, baada ya maandalizi yote akachukua sindano ya ganzi kwa ajili ya kunichoma.
Mhm.
Akachoma sindano ya ganzi ya kwanza, haikushika.
Mhm. Mhm.
Akachoma ganzi ya pili, haikushika. Nafikiri kitabibu huwa wanasema sidhani kama sindano zinatakiwa zizidi 3.
Mm. Okay.
Sawa?
Mhm.
Lakini kwa hatua, na sijui na yeye alifanyaje, lakini kwa hatua ilifika hatua ikabidi, yani sindano inajaribiwa hii mpaka zikafika 7.
Ehe. Zote za ganzi na bado ganzi haishiki.
Ganzi haikushika. Kwa hiyo wakati huo mimi kwa haraka Roho tu akananiambia omba, omba.
Mm.
Kwa hiyo Nikamwambia daktari, daktari akaniambia haiwezekani kwa sababu ganzi haifanyi nini? Haishiki na hatuwezi kukufanyia bila ganzi, na hizi sehemu ni very soft.
Haishiki bila ganzi. Mm.
Maumivu yake ni makali sana.
Mm.
Nikamwambia kwamba haiwezekani usinifanyie leo kwa sababu maumivu nitakayoyapata wakati unanifanyia ni makali ndio, lakini hayalingani na maumivu ninayopata kila.
Siku.
Kwa hiyo leo utanifanyia bila ganzi. Unaweza ukaona namna gani ilikuwa ni ngumu. Daktari aliniangalia kwanza kwa hofu, kwa nini na ujasiri kiasi hicho
Mm. Mm. Kwamba utanifanyia bila ganzi.
unifanyia bila ganzi?
Mm.
Na alivyoendelea nikaona kama vile anapata hofu, nika anyway sijamueleza pia kwamba mimi ni mchungaji.
Mhm.
Kwa hiyo nikamwambia tu, nikaanza kwa kumwambia hivi, unajua mimi ni Mkuria.
Mhm. Kwamba nina ujasiri.
Yeah, nina ujasiri. Kwa hiyo nikamwambia mimi ni Mkuria na sisi Wakuria huwa tunafanya tohara bila ganzi.
Mhm.
Sawa, kwa sisi wanaume.
Kwa hiyo mhm.
Kwa hiyo sioni kama ni shida wewe kunifanyia hiyo operation bila ganzi.
Huyo operation. Mm. Nitavumilia.
Kaka baki ananiangalia.
Mchungaji, twende kwa mapumziko mafupi, na tukirejea tutaendelea kusikia sasa, je, ile ganzi ilishika mwisho wa siku au je ulifanyiwa hivyo hivyo bila ganzi? Tutajua hapo baada ya mapumziko.
Sawa.
Naam, mpenzi mtazamaji, ninaamini umefuatana pamoja nami. Tunaendelea na mfululizo wa sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, ambapo niko naye Mchungaji Atanas Machugu. Kisa chake kinagusa sana kwa namna pekee, lakini hivyo basi tunakwenda kwa mapumziko. Tukirejea tutaendelea na sehemu ya pili ya kipindi hiki. Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Mkono wa Bwana, na leo niko naye Mchungaji Atanas Machugu. Tumekuwa naye tangu juma lililopita na tumeshaanza sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha pili. Na hivyo basi tunaendelea. Na kabla ya kwenda kwa mapumziko pale, Pastor, ulikuwa unatuelezea ndio tayari uko katika chumba cha upasuaji na ganzi zinagoma kushika. Nini kilijiri?
Kwa hiyo wakati daktari anaendelea kutafakari nini anafanya, mimi niko kwenye maombi.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia tu kwamba basi kwa kuwa mimi ni Mkuria, endelea na hiyo.
Mm.
Akaniangalia kwa kuhamaki, na alivyohamaki ni kama vile ananishangaa.
Mhm.
Nikamwambia tu fanya, lakini pia mimi ni mchungaji na najua Mungu atanilinda.
Mm.
Kwa hiyo hapo ndipo daktari kidogo akaa akafungua, akinaona daktari aliposikia habari ya Mungu, nikaona kidogo
Ukafunguka. Mm. Mhm. Akatulia.
akaanza akatulia.
Mm.
Kwa hiyo najua ni kinyume na taratibu, lakini naona Roho wa Mungu ndiye alikuwa anaongoza hilo zoezi lote.
Mm.
Kwa hiyo daktari akaanza process hizo zote. Kumbuka hamna ganzi. Kwa hiyo nilisikia kisu kikiwa kinapita kwenye nyama mwanzo mwisho.
Mm. Mm.
Sijui kama kuna maumivu nimewahi kuyasikia, na huenda natamani kwamba huenda nisije nikayapitia au mtu mwingine yote asiyapitie.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo jinsi kule kulivyo soft
Mm. Kisu kikaki.
na kisu kilivyo kinavyopita, ilifika hatua kwamba nililia mpaka ikafika hatua siwezi kulia. Yaani nimeomba mpaka imefika wakati siwezi kuomba, kwa hiyo ninaguna tu.
Mm.
Kwa hiyo akapasua. Baada ya daktari kupasua vitu ambavyo walivikuta, kwa hiyo
Kwenye anapasua sasa akutane na ile sehemu ya uvimbe.
yeah, yes, uvimbe.
Na pengine tuseme alikuwa anapasua kwenye usawa wa kidonda tena.
Yeah. So kwenye usawa wa kidonda. Kwa hiyo pale pale kwenye kidonda alipitisha kisu katikati.
Kwenye
Na kwanza alianza kwa kukwangua kile kidonda, akakichimba.
mm.
Kwa hiyo hayo yote yanafanyika, unajua ni bila ganzi.
Mm.
Na akachimba, baada ya kuchimba akapitisha kisu katikati. Kwa hiyo vitu alivyovitoa alishindwa kuvumilia. Wakati huo sasa nilishindwa kuvumilia.
Mm.
Kwa hiyo pale ndani nilikuwa siwezi kutambua kwamba kuna nesi, kuna nani,
Kwa hiyo ulikuwa na maumivu makali.
maumivu. Kwa hiyo sikuwa na nguo, sikujali kuna nani, sikujali, yani ilikuwa hivyo situation jinsi ilivyokuwa.
Mm. Mm. Ukanyanyuka.
Sikuweza kunyanyuka, lakini ilifika wakati na wazidi nguvu kwa sababu ya maumivu ninayoyapata.
Mm.
Kwa hiyo ilibidi waongezeke madaktari wakawa wawili.
Mm. Mhm.
Na manesi wengine wakawa ngapi? Wawili. Kwa hiyo wakawa watu nahudumiwa na watu wanne.
Kwa ajili ya kukushika sasa. Eh.
Yeah. Kwa hiyo akapasua. Baada ya kupasua vitu alivyovikuta alishindwa kuvumilia, ilibidi achukue clip arekodi ili kunionyesha kwamba hiki ndicho kilichotoka.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya kutoa vile vitu akafanikiwa akatoa, akaniambia hili tatizo, na kwa sababu hamna ganzi, kwa kwenda ndani zaidi siwezi kulimaliza, nikisema nimalize utafia hapa. Kwa hiyo ninaomba tuendelee tena kesho. Nani baada ya niambia, baada naweka gozi, naingiza gozi ndani yenye dawa ili ivute kama kuna uchafu, afu tutaivuta ile gozi tutaitoa baada ya siku moja au mbili bila kupashona.
Mhm. Bila kupashona.
Kwa hiyo wanafunga, wanaweka gozi, wanaweka bandage, hamna kujisaidia, hamna kufanya kitu chochote.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ikalazimika iwe hivyo ilivyokuwa.
Mm.
Kwa hiyo akaniwekea ile, na kidogo japo nilikuwa nasikia maumivu, lakini katika maumivu hayo hata nilivyoweza kujigeuza nilikuwa ninaona kama nina kahaueni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo siku ikapita.
Na ulikuwa umelazwa sasa hapo au ilibidi ulazwe?
Baada ya nilipumzishwa kwa muda wa masaa, kwa sababu zoezi lilianza, alianza kunifanyia hiyo huduma saa 2 mpaka saa 4 usiku.
Mhm. Usiku. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo nikapumzishwa mpaka saa 6.
Mhm.
Na kwa sababu hakukuwa mbali na nyumbani, baada ya hapo nilivyotoka akanisaidia namna kunirahisishia kwenye usafiri wake, akanifikisha nyumbani.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nikaingia nyumbani, nikagonga, na kusema nilikuwa chumba cha nje, although alikuwa ameshalala, lakini chumba changu kwa wazi, nikaingia nikapumzika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikapita kesho yake, ikapita siku moja ile rofatia, nikaenda wapi?
Mhm. Ukarudi tena. Na pengine baada ya hiyo huduma ya awali hapo ya mwanzo, ulipata kanafuu tofauti na hali ambayo ulikuwa unaipitia hapo nyuma?
Nikarudi tena. Ya, kwa kweli nilipata kanafuu.
Mm.
Nilipata kanafuu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu aliendelea kusimama.
Mm.
Kwa hiyo nilivyorudi hospitali,
Mm.
ikabidi sasa afanye utaratibu, akamuita daktari mwenzie ambaye huwa wanafanya naye kazi zaidi ili kuona namna gani anaweza kunisaidia.
Mhm. Hiyo ni baada sasa ya hiyo siku moja kupita.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo wakatoa ile gozi wakaivuta, wakajaribu kuchoma ganzi ikagoma, akasema kwa sababu tushamchoma ganzi nyingine na juzi na zinagoma, hata hii haiwezi kufanya nini kazi. Kwa hiyo akachoma tu hiyo moja.
Hazitashika. Ehe.
Kwa hiyo baada ya kuchoma ile moja na ikagoma, wakavuta ile gozi, wakaingiza wana vyuma vyao wanaingiza, wakatanua ile sehemu, wakaanza kukwangua zile sehemu zenye tatizo.
Mm. Mhm. Tena.
Kwa hiyo ninasikia kila ni mkasi unaingia, kila kitu kinaingia, na shimo lilikuwa mkasi unaweza ukaingia kama inchi 2 hadi 2.5.
Kwa ni parefu.
Kwa hiyo ni refu sana.
Mm. Mm.
Hayo ni wakati ambao huwa nikiukumbuka kwenye maisha yangu napata wakati mgumu kidogo.
Ulikuwa mgumu sana. Mm.
Basi wakafanikiwa kumaliza hilo zoezi, wakanishona,
Mhm.
ikamalizika hilo zoezi, nikapumzishwa kwa muda.
Mhm.
Jioni yake nikaondoka. Walianza kunihudumia, nakumbuka ilikuwa ni saa 3 asubuhi mpaka saa 9 mchana.
Mhm. Hiyo siku ya pili yake.
Hiyo siku ya pili yake.
Mhm.
Kwa hiyo karibu masaa 6 wananihudumia na napitia maumivu kwa masaa 6 bila ganzi.
Wanakuangua hivyo vitu. Mm.
Yani kwa damu pale kitanda ambacho nilikuwa nafanya nani, damu zimejaa karibu kitanda kizima.
Ilikuwa nyingi sana.
Kwa hiyo ilifika wakati ikabidi, sijui naye daktari alikuwa anapata wapi ujasiri wa kunihudumia, lakini nashukuru kwamba Mungu alikuwa anamtumia na anamuongoza.
Mm. Amen, amen.
Basi baada ya hapo akashona.
Mhm.
Baada ya kunishona nikapumzishwa, na baadaye nikafanya nini?
Ukaruhusiwa.
Nikaondoka, nikaruhusiwa, nikarudi.
Mm.
Miezi kadhaa iliyopita mbele ndipo nilipokuja kugundua kwamba yule daktari alikuwa ni Mwadventista Msabato.
Mhm. Baada ya wewe kutoka pale.
Baada ya mimi kutoka hapo.
Na pengine hali yako iliendeleaje baada ya ile operation pale?
Yeah.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya operation nimerudi nyumbani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya kama ya 6 hivi.
Mhm.
Ya ndugu yangu niliyekuwa naishi naye akanifukuza kwake.
Mhm. Mm.
Na wakati huo ilikuwa ni ngumu kiasi kwamba bado nina nyuzi na sina fedha kwa ajili ya kufanya dressing, sina fedha kwa ajili ya kujikimu.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo ilinilazimu kufanya vibarua vya rangi nikiwa na nyuzi na maumivu,
Ukiwa na nyuzi. Ili upate tu fedha angalau za kujikimu.
yaani nipate fedha ya kujikimu.
Na mahali sasa ulivyofukuzwa ulienda kukaa wapi?
Kwa hiyo wakati bado niko kwake anapitia ule wakati mgumu, hakuna huduma, hakuna nini, ili nilazimu sasa niwe naenda naweza nikafanya shughuli hizo za rangi na nini ili kupata fedha nini ya kujikimu. Napaswa nile matunda, nisile chakula na nini, kwa hiyo ilibidi nitafute fedha. Na sikuona kule kuwa mzigo kwa wazazi au kwa ndugu na jamaa kwa wakati miaka miwili. Kwa hata kama ni ndugu mwapigie simu kuomba msaada, umeshapiga simu, umeshaomba, mpaka ukimpigia mtu simu anakata na anazima kabisa.
Utaomba mpaka sana.
Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo hizo shughuli ili kuendelea. Kwa hiyo kilichotokea tu ni kwamba baada ya kuwa amenifukuza kwake, yuko ndugu yangu mwingine, mtoto wa mamangu mdogo. Baada ya hapo ikanibidi niende kwake, akanipokea. Kwa hiyo na wakati ninatoka hospitali nilimwambia tu Mungu kwamba sihitaji kutumia tena dawa, sitatumia dawa, sitachoma sindano, kwa sababu ilifika wakati dawa ambazo nimemeza, ilifika wakati inanibidi ni yani mate yale nasikia kama mate, hata mate hayana ladha kwa sababu ya zile dawa.
Kwa sababu ya zile dawa.
Kwa hiyo sikuona tena, sikuamua kuendelea kutumia dawa. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, aidha wewe utaniponya au basi itakavyokuwa mimi nimeshakubali matokeo.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunafika mwisho hapo kwa leo. Lakini hatuishii hivyo, tutakuwa na juma lingine la mwendelezo. Rafiki yangu huyu mchungaji Machugu amekuwa na visa mfululizo. Na katika visa hivyo bado tunatazama na kuona matendo makuu ya Mungu yaliyomtendea mambo makuu na ya ajabu katika maisha yake. Amepitishwa katika vipindi vigumu sana na bado hata sasa yuko pamoja nasi hapa. Hatujafika mwisho. Kwa hivyo basi nikualike ujumuike nasi tena juma lijalo katika sehemu ya tatu ya kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Na tunapomaliza basi nikualike mchungaji tuletee ombi.
Asante. Basi tuombe. Baba yetu mwema, mwingi wa rehema, asante sana kwa nafasi ya upendeleo na zawadi ya uhai. Umekuwa nasi tangu tulipoanza kipindi hiki na hatimaye katika juma hili tumefikia tamati. Tunajikabidhi mikononi mwako, endelea kuwa pamoja nasi ukituandaa kwa ajili ya juma jingine kuendelea na kipindi hiki. Ninaomba nikiamini na kushukuru katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen. Amen. Na mpenzi mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kusafiri pamoja nami, na hivyo basi tafadhali usikose juma lijalo tutapoendelea na sehemu ya tatu.